Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Na siku ya leo pia nitakuwa na mwendelezo wa masomo yangu. Nilitoa masomo kuhusiana na elimu juu ya huduma kwa wateja, lakini pia nikatoa elimu juu ya budget. Ila kwa siku ya leo nitatoa elimu kuhusiana na mambo ya fedha. Nitatoa elimu kidogo juu ya ufahamu wa masuala yote yanayohusu fedha. Sina sababu ya kueleza fedha maana yake ni nini, kila mtu anajua. Lakini kwa siku ya leo nitashirikiana na nyie kuwaambieni au kuwaulizeni maswali mawili. Swali la kwanza, naomba nikuulize wewe, pesa zako huwa zinakwenda wapi? Alafu swali la pili, naomba nikuulize kwamba fedha ziko wapi au zimejificha wapi? Lakini nitaanza na swali la kwanza ambalo linasema fedha zako huwa zinakwenda wapi? Tunaposema kwamba fedha zako huwa zinakwenda wapi, tunamaanisha nini? Kwamba unaweza kukuta mtu anapata pesa nyingi kila siku, yaweza kuwa kila siku anaweza kawa anaingiza 50,000 au kila mwisho wa mwezi anapokea pesa. Je, zile pesa zako huwa unazipeleka wapi? Kwa maana ya kwamba unakuta mtu yule yule ambaye mnapokea mshahara unaofanana au mna kipato ambacho kinafanana au biashara inayofanana, lakini yeye anakuwa anapiga hatua, anaenda mbali zaidi, lakini wewe za kwako zinaenda wapi? Ukijiuliza swala namna hiyo, unaweza ukaja na majibu ya kwamba, majibu rahisi kwamba nanunua pengine chakula, nalipa kodi, nafanya na vitu vidogo vidogo, lakini si maana yangu. Maana yangu ni kwamba, je, kupitia zile pesa zako uliwahi kufanya kitu ambacho kinaonekana au umefungua mradi? Ukiona kwamba haufanyi vitu ambavyo vinaonekana, pesa zako hujui zinaelekea wapi, kuwa na majibu mawili ambayo yatakusaidia. Jambo la kwanza, punguza matumizi yako. Tunaposema kupunguza matumizi, maana yake ni nini? Yale mambo ambayo unaona sio ya lazima kuyafanya, achana nayo. Fanya mambo ambayo ni ya lazima, punguza matumizi ambayo si ya msingi. Jambo la pili, ongeza kipato chako, kwa maana ya kwamba fungua miradi mingine zaidi, ili kile ambacho nakipata kila mwezi au kila wakati kiweze kuzaa kila siku. Hiyo ndiyo maana yangu, na utaacha kujiuliza pesa zako huwa zinaenda wapi. Niende kwenye swali la pili ambalo nimeuliza, pesa zimejificha wapi au pesa ziko wapi? Wewe kama mjasiriamali, fungua miradi mingine zaidi, ili kile ambacho nakipata kila mwezi au kila wakati kiweze kuzaa kila siku. Hiyo ndiyo maana yangu, na utaacha kujiuliza pesa zako huwa zinaenda wapi. Niende kwenye swali la pili ambalo nimeuliza, pesa zimejificha wapi au pesa ziko wapi? Wewe kama mjasiriamali au hata mtumishi, ukishajua ni wapi pesa zilipo, utazitafuta na utazipata. Zipo sehemu kama nne ambazo pesa zilipo. Sehemu ya kwanza, pesa zipo mikononi mwa watu. Kama tunavyojua duniani watu wapo bilioni kadhaa. Ndani ya wale watu bilioni kadhaa, pesa zinazunguka kwenye mikono yao. Kwa hiyo ukishajua swala kama hilo, au ukishabaini kwamba kati ya watu wale bilioni kadhaa ndio pesa zipo mikononi mwao, utatafuta namna ya kuweza kuzichukua kutoka kwenye mikono yao ili zije kwenye mikono yako. Kwa hiyo pesa zipo kwenye mikono ya watu. Jambo la pili, pesa zimejificha kwenye matatizo. Namaanisha nini? Katika ujasiriamali tunaamini kwamba penye tatizo au penye changamoto yoyote, kwetu sisi wajasiriamali ni fursa. Kwa hiyo ukiona tatizo lolote popote pale, ujue pesa zipo. Mtu akiwa anaumwa, ujue wewe kama mjasiriamali unaweza ukageuza kuwa fursa kwako. Watu wenye shida mbalimbali, ujue pesa zipo kwako. Tunaweza tukatumia mfano, kwa mfano babu wa Loliondo alipogundua matatizo ya Watanzania yapo kwenye magonjwa, Watanzania wanapenda miujiza zaidi, alitumia upenyo huo. Tunaweza tukamchukulia kama mfano wa wajasiriamali kwa sababu aligeuza matatizo ya Watanzania kuwa fursa kwake. Kwa hiyo matatizo ni fursa kwa mjasiriamali yoyote. Pesa zimejificha kwenye matatizo. Jambo lingine, pesa zipo kwenye mawazo. Kwenye mawazo maana yake ni nini? Ukishakuwa na wazo juu ya jambo fulani, pesa ipo katikati yake. Wengine wanaishi kwa mawazo, anatoa wazo alafu analipwa pesa. Kwa hiyo tunapaswa tujue kwamba pesa zipo kwenye mawazo. Na mwisho niseme kwamba Pesa zipo kwenye bidhaa. Maana yake ni nini? Bidhaa yoyote ambayo unaweza ukawa nayo ukaitoa au ukatoa huduma kwa watu, ndipo utapata pesa, kwa sababu unampa mtu huduma, yeye anakupa pesa. Kwa hiyo angalia ni kwa namna gani bidhaa ulionayo inahitajika kwa watu wako, ili uweze kuzichukua zile pesa zilizopo kwa watu. Kwa hiyo pesa zipo kwenye bidhaa. Kwa hiyo kwa masomo hayo, kwa somo hilo fupi la siku ya leo, kwa kujibu haya maswali mawili, ni wakaribisheni sana kwenye ujasiriamali. Ukihitaji elimu zaidi ya ujasiriamali, wasiliana na mimi kwa namba ya 0744 44 50 60. Napatikana WhatsApp na kwa mawasiliano ya kawaida. Niwatakie kila la heri. Mungu aendelee kuibariki Tanzania, wabariki wa Tanzania, kazi iendelee.
Ili usikose kipindi kijacho cha Ujasiriamali, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata somo hili.